Ujambo na karibu mwana Sam TV kwenye mwendelezo wa habari zetu. Rais William Samoei Ruto yupo kwenye hatari ya kuingia kwenye orodha ya marais wa Afrika waliokatalia madarakani iwapo hatakubali shinikizo za wanasiasa za kubadilisha katiba ili kumwongezea muda zaidi wa kutawala. Hii ni kufuatia pendekezo la mbunge wa chama cha UDA kuongeza muda wa kuhudumu wa rais, na kikatiba rais anapaswa kuhudumu hadi miaka 10 ya vipindi viwili vya miaka 5 kila kimoja. Mbunge wa Fafi Salah Yakub alidai Jumatatu kuwa wabunge wa mrengo wa Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza wanashughulikia mageuzi ya kikatiba ili kuondoa hitaji la rais kuhudumu kwa miula miwili ya miaka 5 kila kimoja na badala yake kuweka umri wa miaka ambao rais anafaa kuiongoza nchi kuwa miaka 75. Hatua hiyo pia ikifaulu itakuwa imemfungia nje kinara wa ODM Raila Odinga, kwani tayari ashapitisha miaka 75. Ikiwa wabunge watapitisha mageuzi hayo, mpenzi mtazamaji, Rais William Samoei Ruto atakuwa na nafasi ya kuwania urais kwa miula minne au miaka 20 ijayo, kwani ana umri wa miaka 55 kwa sasa. Na mpango huo ukifaulu, Rais William Samoei Ruto atajiunga na marais kama vile Teodoro Obiang Nguema wa Equatorial Guinea, Paul Biya wa Kameruni, Denis Sassou Nguesso wa Congo, Yoweri Museveni wa nchi ya Uganda, kati ya marais wengine wa barani Afrika ambao wamekataa kuondoka madarakani. Rais William Samoei Ruto atakuwa pia amekiuka ahadi ya kuheshimu na kuzingatia katiba. Mbunge huyo wa Fafi alidai wamekuwa wakiendesha mazungumzo ya farahani kuhusu mpango huo, ijapokuwa alidinda kutaja wabunge wengine wanaohusika. Tutabuni mswada wa mageuzi ya kikatiba kujaribu kubadilisha hii. Ikiwa rais anafanya kazi nzuri, basi hapaswi kuzuiliwa na hitaji la miula, aliweza kusema Salah Yakub. Hitaji la rais kuhudumu kwa miula miwili lilianza kutekelezwa katika uchaguzi wa mwaka 1992, na hapo jana wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja waliweza kushtumu pendekezo hilo la Kenya Kwanza. Yakub anatumiwa tu kujaribu kama Wakenya ili kusikia kile ambacho tutasema kuhusu mpango huo ambao walikuwa nao tangu zamani. Tuliwaonya Wakenya kuwa Rais William Samoei Ruto anataka kuiga mfano wa rafiki yake Museveni ambaye anataka kuwa kiongozi wa maisha, akaweza kusema kiongozi wa wachache bungeni Opiyo Wandayi. Tutapinga mipango ya kuondoa miula ya uraisi. Jaribio lolote la kubadilisha katiba kumfanya Rais William Samoei Ruto wa milele halitafaulu hata kidogo, akaweza kusema mwanaharakati Boniface Mwangi. Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine pia alitoa tahadhari yake kuhusu mpango huo, akisema kwamba Wakenya tahadharini, okoeni nchi yenu dhidi ya mwelekeo unaofanana na ule wa Museveni. Huenda hili likaonekana kama kauli ya mbunge, lakini huwa inaanza hivyo. Ndivyo Museveni alivyoanza kuiondoa miula ya uraisi na hitaji la umri. Teteeni katiba yenu kabla ya kuharibiwa kiasi cha kutowatetea tena. Kwa upande wa chama cha UDA kiliweza kujitetea vikali kikitaja pendekezo hilo kuwa maoni ya kibinafsi ya mbunge huyo. Matamshi ya Yakubu kuwa kuna mipango ya kuongeza miula ya urais ni maoni yake mwenyewe. UDA inajitenga na matamshi yake. Chama cha UDA hakijashiriki kwenye mazungumzo yoyote kuhusu miula. Tunaelekeza juhudi zetu katika kutekeleza ajenda muhimu. Hatutakubali kuwa sehemu ya sarakasi kama hizo, akaweza kusema mwenyekiti wa chama cha UDA Johnstone Muthama. Kama chama tunaunga mkono demokrasia ya wazi. Tunaunga mkono miula miwili ya urais na hakuna mazungumzo yoyote yanayoendelea kuhusu kuondolewa kwa miula hiyo, akaweza kuongezea Bwana Muthama. Seneta Boni Khalwale wa Kakamega pia alitaja matamshi ya mbunge huyo kuwa ya kibinafsi, akisema kwamba lazima mbunge huyo akumbushwe kuwa UDA inaamini katika katiba na amekosea pakubwa. Maoni yako ni yepi mpenzi mtazamaji kuhusiana na hoja hii ya kutaka kubadilisha katiba kuweza kumruhusu Rais William Samoei Ruto kuweza kutawala hadi kipindi atakapotimiza miaka 75? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section, na kile ambacho tunakuomba tafadhali usije ukakosa kusubscribe.